Serikali imejidhatiti kuendeleza mapinduzi ya kilimo kwa vitendo. Vile vile jitihada zetu za kuwapa taaluma ya kilimo bora wakulima wetu, wafugaji wetu, pamoja na huduma za ugani lazima ziendelezwe. Kadhalika, tutaendelea kutekeleza malengo yetu ya kuwapa wakulima wetu huduma za matrekta pamoja na pembejeo nyingine kwa kutoa ruzuku ya asilimia 75 kama tulivyoahidi. Pamoja na hayo, serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri sana ya kibiashara ambayo yanawezesha wafanyabiashara wetu kuingiza na kuuza zana, vifaa na pembejeo za kisasa kwa wakulima. Maarifa ambayo wananchi watayapata kupitia maonesho haya yanakusudiwa yawasaidie katika kupata mbinu mpya za kuongeza uzalishaji katika shughuli za kilimo na kuongeza tija zaidi. Kadhalika, kutokana na changamoto ya tatizo la ajira tulilonalo na hasa kwa vijana wetu, na wahimiza vijana waje waangalie maonesho haya, halafu wafanye uamuzi ni maeneo gani wangependa waje wafanye jitihada zao ili wapewe mikopo hii na serikali. Fedha zipo, narudia tena, fedha zipo, tumewatafutia, tumezipata. Serikali itatangaza ni lini mikopo hiyo itaanza kutoka.